Mzee Kadege, huko vizuri?
Namshukuru Mungu salama bwana, we salama, ila tuna pressure eh bwana we.
Uko njema kabisa. Presha ya nini?
Yaani mimi tangu nimesikia kwamba Mayele nimeona mpaka kwenye gazeti Mayele amemalizana na Simba.
Semekana tajiri bwana, tajiri ameenda kwa Mayele kule, ametoa fedha nyingi za kutosha kwa ajili ya kumleta Msimbazi.
Yaani inasikitisha sana. Na kama Yanga engineer na GSM kama watafanya makosa, kama kweli watafanya makosa, Mayele kweli akasaini Simba, mama yangu mimi nakwambia, mama yangu mzazi, Yanga tumeumia. Yaani Yanga tutakuwa tumeumia, na wasifanye kosa hilo hata siku hii. Yaani wafanye kila mbinu. Mayele kama kurudi hapa Tanzania, arudi kwenye timu yake ya Yanga. Mayele hatari hivyo. Mayele yani mguu kama kichwa, kichwa kama mguu. Mayele ni hatari. Sio maana hata alikuwa mfungaji bora kila ligi mabingwa kule. Kwa hiyo kama kashindwa kule, kama anataka kurudi kwenye timu ambayo yenye furaha, yani tuwe na sisi Yanga tufurahi, tupate neema kama tulivyozoea kushinda mechi zote. Wasikubali Mayele akaenda Simba, atatuumiza mimi nakwambia. Yaani neno atatuumiza huyu mtu hatari huyo.
Akaumiza.
Umeona? Ukiangalia kwa Yanga sasa hivi ambayo inataka ligi ya mabingwa, anatakiwa mtu kama Mayele arudi pale, eh? Kuna yule mwingine Mugisha, si Mugisha anatoka yule Sudani yule.
Kilimgisha.
Ele Mugisha yule Mrundi yule. Yule naye vile vile wa Yanga yule anakuja Yanga. Yaani tukitaka kuchukua ligi ya mabingwa, wachezaji kama wale. Yanga ni nzuri kweli, mimi nakubali. Lakini kwa ligi ya ndani wachezaji wale kuwepo wa ligi ya ndani, sio ya ligi ya mabingwa hawa. Umeona? Kwa hiyo Yanga wasifanye makosa wakamwachia Mayele aende Simba. Mimi nakwambia tutatafutana hapa mjini. Yaani itakuwa lawama. Na Mo anaweza kafanya hivyo kwa sababu gani? Mo hela si anazo kwanza. Kwani Mo hela anazo ila mbaili tu.
Kwani GSM ana?
GSM ndio bilionea sasa, bana nakwambia hivi, na Mo hela anazo, na Mo kwa sababu anataka kushindana na yule Jiruti yule. Kila mtu timu anaitaka. Umeona eh? Alafu watu wanamdai sio kadi za wanachama, sio wanamdai madude gani. Kwa hiyo anaweza akawafunika sasa kwa funiko bovu kwamba namleta Mayele, kumbe wakati Mayele anakuja Yanga.
Kwa hiyo kadi za wanachama wenda ndo zinaleta hizi tetesi.
Si ndio ujanja hujui naye hapa mambo ya ujanja ujanja hayo.
Sijui Mzee Kadege.
Wewe unafikiri Mayele ana furaha mpaka aende Simba? Mayele timu yake Yanga, kama atashindwa huko anarudi Yanga. Lakini ninavyoona Mo anaweza akafanya hivyo kwa kulazimisha. Kwa sababu gani? Ili abaki Simba. Yaani Simba imemchoka Mo, anaona kama anafanyia magumashi magumashi, hamna kadi, hakuna nini, hakuna kujenga kiwanja, hakuna jambo lote linafanyika pale. Zaidi ya uongo uongo, mpaka gorofa lao lile la Msimbazi, jumba lao lile nini, kilabu lao limepauka, hata rangi hakuna. Kwa hiyo watu wameshamshtukia Mo. Kwa hiyo Mo anataka akatengeneza mazingira kweli, akajitutumua amlete Mayele ili mali atuumize sisi. Ndio maana namwambia engineer na GSM wafanye kila mpango. Kama Mayele anataka kuja Tanzania, arudi Yanga, tutalazwa tena hapa. Tutakuwa na mapresha tena kama miaka ile minne. Wakawa tamba Simba tu. Simba walitamba bwana. Simba walitamba. Ikawa mjini hapa sisi tuna shida mpaka tunasafiri, hata unaweza ukaenda sehemu, unaweza ukapanda basi ukaenda sehemu hata uijui. Wewe unakwenda tu ushachanganyikiwa. Simba tunatamba mjini, jezi imetambaka hapa za Simba tu. Kwa hiyo na Mayele nimesikia hilo jambo. Kwa hiyo jamani, mimi nawaomba kweli viongozi wa Yanga wasije wakakosea hilo.
Lakini Mzee Kadege, unahisi inawezekana kulingana na Fiston Mayele kile ambacho amekifanya kule Pyramid na vilabu vikubwa vinavyomtolea macho?
Ndio maana nikasema hivi kama kweli, kwa sababu mara wanasemaga wazee wa zamani wanakuambia sasa lisemwalo lipo linakuja, kama alipo basi linakuja. Sasa kama tetesi zimeanza anataka kwenda Simba, anataka kwenda Simba. Yanga wao wajanja wakamuulizie Mayele, kwa sababu Mayele mwenyewe anaipenda Yanga. Wakamuulizie, bwana vipi kama unakuja Tanzania, bora uje kwenye timu yetu, kwenye timu yetu, usije ukatuumiza bwana. Maana tunakujua sisi. Yule mtu hatari. Akipiga kwa mguu kama kwa kichwa, akipiga kwa kichwa kama kwa mguu. Kwa hiyo asifanye makosa Mayele kama ataenda Simba. Mimi nakwambia mjini hapa tena itakuwa ndio mambo yale ndio nakata mimi. Itarudi kule kule. Tukawa na mapresha si yakarudi mapresha hapa. Unajua Yanga ilifikia watu wanakwenda kupima, anakwenda kupima anaambiwa ugonjwa huna. Pressure hizo Simba inafanya vizuri miaka ile minne. Sasa hivi tumetulia sasa, Yanga inafanya vizuri, inachukua makombe yote. Tena wanataka wamchukue Mayele wajipange tena waweze kutumiza sisi. Hilo swala mimi silikubali. Yaani namuomba kweli GSM, bora GSM ufilisike lakini Mayele asende Simba.
Bora GSM
Ufilisike, kwani kufilisika shida ni nini? Mbona tujengea kiwanja? Hatujenge kiwanja bora hapa Afrika kile kutokea. Anataka kutununulia ndege yetu ya kuruka tu tunapoenda kokote kule.
mpaka ndege.
Ndege inanunuliwa na Yanga. Wewe vipi na wewe? Yaani Yanga ikienda Misri, ikienda siu Morocco wapi sijui, itakwenda ruka moja kwa moja kwa ndege yetu yenye imeandikwa Yanga, machata ya Yanga tupu. Hiyo inakuja hiyo. Umeona? Kwa hiyo hata Mayele kama kurudi arudi Yanga, asende Simba. Mimi Mayele namjua bwana.
Vipi Girumugisha, bilioni 3.5 zipo?
Hizo hazina shida, umeona hela wewe. Nani GSM ana hela bwana. Sawa. Tena mpaka nampoteza mteja Mo kwa sababu Mo anamtaka Mayele kwa nguvu. GSM ana miela bwana. Kwa hiyo sisi tunatoa hizo hatari, Mugisha hatari. Wewe mwisho umemuona mwenyewe alivyokuwa anacheza ligi ya mabingwa ile. Wale Sudani kawasaidia mno.
Mpaka mmoja kutoa dakika za mwisho kabisa, sio nusu finali, sio finali unataka kuingia wale. Kwa hiyo huyo anatakiwa aje Yanga, na ndio wachezaji wa kuja Yanga, kwa sababu Yanga ukiangalia kikosi cha Yanga, kusema ukweli kabisa, maana mtu useme ukweli. Mnisamee, mtu useme ukweli. Kikosi cha Yanga kimeshatumika sana, kuna watu wamechoka. Yaani Yanga ukiangalia kitaalamu, kwa mfano hata mimi mwenyewe mpira nishachezaga. Sawa? Alafu nilikuwa referee, nimesomea ukocha, kwa hiyo najua. Yanga, kikosi cha Yanga watu wamechoka, wametumika sana. Pale Yanga sasa hivi kama wanataka kikosi cha kucheza ligi ya mabingwa, wambaki wachezaji hao wawili tu.
Nani huyo?
Jamani, kwani inafichika? Sinaonekana wazi kabisa.
Tuambie mzee Kadege.
Diarra pale golini anatakiwa asiondoke ili tuchukue ligi ya mabingwa. Diarra kwa sababu ndio kipa bora hapa Afrika. Diarra asiondoke. Alafu abaki na Yao Kouassi. Hao ndio baki wachezaji wa Yanga ambao wanafanana na Yanga kwenda ligi ya mabingwa hao.
Kwa wote waondolewe.
Waliobaki wengine wote waende kwa mkopo, wengine waondoke kabisa, wafutiwe mikataba kabisa.
Mpaka Okello.
Okello sasa ni mdogo anakuwa. Okello abaki kwa sababu Okello si mdogo, miaka 17. Na unaona anabadilika kila siku. Sio sasa anavyowaka. Kwa hiyo akichanganyika na hao kina Mayele atakayekuja au kina Mugisha na wengineo wanataka kuwaleta engineer na GSM. Okello utamuona ndo ataleta balaa kubwa ligi ya mabingwa, mimi nakwambia. Okello abaki. Tuseme watatu sasa kimataifa. Okello, Yao Kouassi, Diarra. Hao ndio wachezaji ambao wanastahili sasa kubaki Yanga sasa hivi.
Sasa ikiwa hivyo si kama Young Africans inaanza upya.
Si ndio? Kwa shida ni nini? Yanga kipindi kina Sunday Manara, mzee Sunday Manara yule, babake Haji Manara, wakati yupo kwenye ubora wake, ana kasi mno na wenzie. Kina huyu Netenga huyu nani walikuwa wanacheza Yanga hawa? Walifukuzwa wale wote, waliondolewa wote. Yanga wapendi katika timu ambayo siipendi hapa duniani, Simba namba 1. Ndio nikwambie mimi mzee Kadege. Yaani walivyompata yule basi Agwae na yani mimi nimechukia mimi, wanatuletea shida. Wanasumbua. Chama naye kawaka utafika wanasumbua watu hawa. Lakini tuwalete wachezaji, ninachokwambia usikubali Mayele na akaongezeka pale. Tutakuwa na shida si mjini hapa, na sisi tumezoea furaha, tumezoea makombe.
Mbona inasemekana Fadlu anaweza akajiunga na Young Africans kama kocha mkuu. Na tukumbuke alikuwa ni mwajiriwa wa wekundu wa Msimbazi.
Wazungu hawana gosigosi. Yaani mzungu anapokuja hapa anajua kufanya kazi. Tena nikwambia Fadlu kama atatua Yanga, ndio Yanga itakwenda fainali ya ligi ya mabingwa kiurahisi kabisa kabisa, kwa sababu kwanza naijua Tanzania. Alafu Fadlu mwenyewe alishasemaga nyuma, nyewe mnasahau tu. Alishasema kama ningeipata Yanga mimi ningefanya vizuri kuliko ba Msimbazi. Kwa sababu Yanga nikwambia, ukiwa Yanga, wao walisha wachezaji hawa. Ukiwa Yanga, yule engineer anaenda paka kulala kambini kuongea na wachezaji. Ambacho kitendo hicho timu nyingine hakuna hapa duniani. GSM hatoki kambini mara kwa mara kutembeleeni pale. Na ndio maana Yanga inafanya vizuri. Yanga ni timu kubwa inafuatwa na watu wengi. Sawa? Yaani Yanga mimi nikwambie, nikwambie. Yaani Yanga unavyoona mifumo ya Barcelona, mifumo ya Sevilla, vile vile na Yanga inavyokwenda. Na ndio maana Yanga wanasema mara ananunua mechi, mara sio anaharibu ligi GSM, mara sio GSM kafanyaje, mara sio anadhamini timu, sio yaani lawama kwa sababu Yanga inafanya vizuri. Na maana kwamba hata ligi ya mabingwa mwakani inakuja hapa. Kuna watu pale wanaondoka. Mimi nakupa siri hiyo. Ila sasa na nyie hii clip usirushe sasa. Hii nakupa kama za ndani. Kuna watu wataondoka, tunaleta wachezaji wakubwa watalingana na Yanga ili kuleta kila ubingwa. Ah, wengine kweli wachezaji wametusaidia, tunashukuru, ila kiwango chao kimeishia wapo. Hawezi kutetea ligi ya mabingwa hawa. Hawa waliokuwepo sasa hivi hawa.
Mrudi kwenye kutengeneza timu.
Hey! Na sio kutengeneza timu, wanaokuja ni international square wanaita. Sio Kiingereza wanasemaje wenyewe? Wanakuja watu professional nini? Yaani wanakuja watu ambao wako bora. Sio wakuja tena kuanza mazoezi, sio kama kumboost kama ukio tulivyomboost. Wanakuja watu kama Mugisha ni mzoefu. Akija anaingia moja kwa moja kwenye mfumo. Mayele ndio tusimwambie kitu. Moja kwa moja kwenye mfumo.
Aziz Ki.
Aziz Ki ndio balaa sasa. We, na Aziz Ki tayari kwanza tayari hiyo imeshaisha. Japo Simba nao unajua Simba wapo hapa mjini hapa au hapa Tanzania kuja kutuvurugia sisi tu. Hata Mzize amemfuata. Lakini Mzize kaambia nani Aziz Ki amemfuata. Kaambia mimi narudi Yanga. Na jambo langu sijalimaliza Yanga. Kwanza nina goli lilikataliwa Afrika Kusini. Sasa hivi nataka nikawafunge lilete ligi ya mabingwa pale Yanga, ndio furaha iendelee hapa mjini.
Vipi kwenye michezo mitano iliyobakia ya ligi kuu ya NBC? Unamuona Young Africans akifua dafu akiwa mbele ya alama 2 nyuma ya wekundu wa Msimbazi?
Hiyo si moja kwa moja kuchukua ubingwa hiyo. Sisi ni moja kwa moja kuchukua ubingwa.
Kwa alama hizo hizo mbili.
Yaani nasema leo anakuja nyuma hizo mbili hizo tutamburuza na hizo mbili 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 mpaka tunamaliza ligi, sio tutangaza ubingwa, tunapiga gwaride hapa mjini. CRDB vile vile Azam hatoki. Tunaingia finali na yeye aje. Tumalizane kwa sababu kesi yetu haijaisha. Ninachokwambia kesi yetu haijaisha. Mimi nitashukuru kweli kweli. Kwanza Kosi si mtoto kama nyumba kubwa na nyumba ndogo na wewe. Kosi anaweza kumfunga Simba. Hata kama ana uwezo wa kumfunga Simba, lakini amfungi. Atamwachia Simba aende, ndio patamu sasa hapa. Tunakwenda kumalizana. Tunamfunga goli nyingi, tunachukua na kombe la CRDB.
Mfupa mgumu ni Waibenge.
Mfupa wa Ibenge, na Ibenge yuko vizuri. Na hata kikosi kipo vizuri. Ila kwa Yanga hii hatoki, nimekwambia. Yanga hii haina mpinzani hapa Tanzania. Yaani kwa Yanga hii hamna cha Ibenge wala Madege. Anapigwa tu.
Sawa? Sisi nisemeje? Anapigwa tunaingia finali. Kombe lile makombe yote tunachukua sisi. Haijalishi kwa goli ngapi, kwa nini, lakini tunachotaka makombe yote tunachukua sisi. Sisi hatupotezi mechi babu. Hapa Tanzania kikosi hiki hatupotezi mechi. Mimi nachokwambia.
Shukrani MZEE Kadege.
Mimi nashukuru sana. Lakini mjue kwamba Yanga ndio bingwa hapa Tanzania. Kama Yanga ikuchukua ubingwa watu tunakuwa na mapresha, watu tunakuwa na maoma, watu tunalazwa. Watu walifikia kupimwa pimwa ovyo Yanga ilivyokuwa inafanya vibaya hapa. Mtu anakwenda kupimwa ugonjwa uonekane. Yanga ndio kila kitu hapa Tanzania. Na yani Yanga kama ulivyoona sherehe za Arsenal ndio Yanga akichukua ubingwa utakufanyika hapa.
Shukrani sana.
Haya, asante asante sana.